Changamoto fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu Kwarara, yaani Kwarara Media Education Center, chini ya Idara ya TEHAMA katika Elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Mpenzi msikilizaji, uwezo mdogo wa kutatua changamoto umekuwa ni donda sugu kwa baadhi ya vijana kuhitimisha elimu yao ya lazima. Ndiyo maana sababu ndogo tu zisiposhughulikiwa, vijana huamua kutoroka skuli. Hebu litazame hilo katika ushawishi wa Shawishi na mkakati wao wa kuwarejesha skuli watoto watoro. Karibu.
Hai, bwana diwani,
Ah, na bwana Shawishi.
naona umedawa.
Ah, ka muda bwana, muda.
Habari za nyumbani lakini kwanza.
Ah, tushukuru, habari nzuri tu.
Nashukuru sihaba, kumekucha.
Sana sana.
Jumatatu imefika.
Naam, hakika.
Wala haikutiliwa maji kama kawaida yake.
Swadakta. Naam, naam, naam.
Basi tuwangoje hapa, tuwangoje, tumgoje bi kama tuna miadi naye hasa ni Bihoi na fundi Kipara leo ehe.
Na fundi kipara.
Naamini watakuja, tuwavutie subira kidogo.
Ah,
Kwa kweli vijana wetu wana uwezo mdogo sana wa kutatua changamoto zao. Saa nyingine wala huwa si changamoto za msingi, ni changamoto ndogo ndogo tu.
kweli vijana bado wadogo, hajajielewa. La msingi ni sisi kuwajengea uwezo tu wa kujielewa.
Ehe.
Kwa mfano yule mtoto wa mzee Kazembe basi ndo kutoroka skuli sababu eti uniform yake imetoboka magotini, ndio la kumkimbiza skuli mwezi wa tatu.
Ehe. Hai. Na sisi miaka yetu hasa mwezi wa Disemba unajipanga hiyo uniform yako moja mbili, mpango unaujua mwenyewe.
Eh. Unauza nazi, unafuma mafagio, uhakikishe unapata pesa, umenunua fomu.
Ehe. Mpango unaujua mwenyewe.
Watoto wa siku hizi hawezi kujiengeza.
Nakubali kabisa kabisa, lakini hatusichoke diwani, twende nao na Mungu atatuongoza.
Ndio.
Malipo kwa Mungu ati.
Hakika.
Mimi ninachotaka diwani, tuungane mkono tu.
Naam, naam.
Tumelianza vizuri na tulimalize vizuri.
Hakika.
Asalamu alaikum, asalamu alaikum jamani.
Na mwisho utakuwa mzuri. Wa alaikum salam, alaikum salam mwalimu mkuu.
Wa alaikum salam mwalimu mkuu. Habari diwani?
Salama kwema kwema.
Abo khair kabisa.
Samahani tumefika mapema bwana.
Naona na mapema sana mheshimiwa diwani.
Muda bwana ukuta.
Eh bwana, tujitahidi bwana diwani, tusivunjike moyo. Tunawasubiria tu hapa husika, tutakuja zetu.
Tunamsubiri Bi Hoi afike.
Basi vizuri, asante asante.
Basi bwana diwani, kama tulivyolianza ili uzi uwe huu huu.
Naam bwana Shawishi. Mm.
Salamu
Na kuamini nami.
Naam.
alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Oh, Bihoi.
Oh, vipi hali?
Alhamdulillah.
Shikamoni wazee.
Marhaba, hamjambo?
Marhaba, hamjambo?
Hatujambo.
Haya, karibuni.
Haya, asante. Tuko pamoja.
Ah, vipi mkutano utafanyika kwa kule au ndo hapa hapa? Naona mko hapa.
Tunasubiria mwalimu mkuu amalize mambo yake. Tukisha atupe nafasi tukazungumze naye kwa wasaa.
Ah, basi. Haya, mimi basi naongoza huku mbele.
Tulitekeleze jambo hili. Haya, asubiria tu hapo hapo.
Ah, usiende mbali, kaa hapo chini ya mwembe tu hapo tusubiri kidogo.
Asante.
Haya, haya.
Tunasubiri kwa wote.
Haya.
Watoto watoro wale wameitwa skuli.
Usiwalaumu, si unaujua ule msemo tuliousema juzi, hujafa hujaumbika, unaweza ukatoroka na wewe.
Kwa hapa nilipo sijui, lakini sitoroki mpaka nifike chuo.
Tema mate chini we. Unaweza kukera kidogo tu na mwalimu au hata wenzako darasani au kwenu kulukaiona chungu na ukaamua bora utoroke.
Lakini kweli si wakati mwingine uwezo wetu wa kutatua changamoto ni mdogo. Wengine wala si kuwa wana shida, lakini ile kupendwa na wazazi wao, wanafikiri wanakwenda skuli kwa ajili ya wazazi wao, na hapo ndio huanza kukosa nidhamu na hatimaye hutoroka skuli.
Huko ni kutojitambua. Na tatizo hilo vijana wengi tunalo. Yale masuala ambayo yatatusaidia sisi katika maisha yetu ya sasa na ya baadaye, huwa tunaona hana msaada wowote na hatuheshimu.
Unajua sisi vijana huwa mambo mengi hatuyafahamu, na tunapoelekezwa huwa wajuaji wakubwa.
Sawa.
Hatimaye tukikutana na changamoto tunatoa maamuzi mabaya, ama tunakata tamaa au kupoteza mwelekeo wa maisha yetu.
Sawa.
Swadakta, hapo umesema kweli hasa.
Kwa sababu walimu na wazazi wanatulalamikia sana kwamba watoto hatuna heshima na pia hatuheshimu vitu vyetu. Sasa ili tufanikiwe, ni lazima tuweke heshima mbele kwa kuwaheshimu walimu, wazazi na pia kuheshimu vitu vyetu.
Sawa sawa kabisa. Mambo mengine hayaingii akilini hasa elimu ni kwa faida yako wewe mtoto, lakini hadi ugombane na mzazi ndio uende skuli. Kwa kweli watoto ifike wakati tuwasikilize wazazi na walimu ili tujitambue na tuweze kufikia malengo yetu tuliyojiwekea.
Na jengine tuwashirikishe katika mambo yetu ili tunapopata changamoto atusaidie kutujenga uwezo wa kuzitatua.
Sawa sawa. Kweli kabisa.
Una akili sana kumbe wewe. Basi tu wakati mwingine huwa unazirusha.
Jamani, tuombe dua vo. Tusikate tamaa, tusaidiane, tujitahidini sote ili tufikie malengo yetu tuliyojiwekea.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Mwalimu mkuu, salamu alaykum.
Wa alaykum salam. Vipi hali mwalimu?
Tumefika kwa jambo letu. Asante.
Asante, karibuni.
Shikamoo mwalimu.
Marhaba, hamjambo vijana?
Hatujambo.
Siku nyingi. Hebu karibuni basi mkae hapo.
Asante, asante.
Asante.
Sasa naomba nichukue nafasi hii kwanza kukukaribisheni katika mazungumzo yetu haya.
Asante.
Ambapo leo tutajadili kuhusiana na mkakati maalum ambao umeanzishwa na Bwana Shawishi hapa na Mheshimiwa Diwani.
Naam, naam, naam.
Kwa ajili ya kuwarejesha wanafunzi ambao ni watoro, kuwarejesha skuli.
Kabisa bwana, asante.
Labda nianze na Bwana Shawishi hapa. Tuanzie. Naam, karibu.
Hatua yetu ya kwanza leo. Tumekuja na vijana wetu hawa. Tunawashukuru wazee pia wametuunga mkono, na tukipata wazee kama hawa, hili moja kwa moja limefika mwisho.
Ndio.
Mi kwa upande wangu Bwana Shawishi, kwanza ni kushukuru sana. Kwa kweli swala uliloanzisha ni la busara. Kuwarudisha watoto skuli baada ya kutoroka ni jambo la msingi, kwa sababu watoto hawa bado hawajajielewa. Kwa hivyo wanahitaji mawazo yetu na akili zetu ili waweze kupata mafanikio baadaye.
Kabisa.
Na mwalimu mkuu, kwa hivyo vijana hawa nakukabidhi, na wewe kama ni mkuu wa skuli utajua namna gani wa kuzungumza nao, na lengo ni kuhakikisha watoto hawa wanaendelea na masomo yao.
Asante sana Mheshimiwa Diwani, na mimi kwa niaba ya uongozi wa skuli, tumewapokea watoto wetu.
Naam, Tunashukuru sana bwana kwa mapokezi yako mazuri.
Na nikushukuruni sana kwa moyo wenu wa kizalendo.
Naam, naam, alhamdulillah.
Na kuombeni hii kampeni iendelee kwa sababu hawa watoto inawezekana wako wengi mitaani huko.
Tumeanza na tumeanza vizuri.
Mwalimu Shauri, naomba wachukue vijana uende kuzungumza nao, baadaye warejeshe madarasani waendelee na masomo yao kama kawaida. Bwana Shawishi, vipi, kuna zaidi yoyote?
Tumegundua kwamba udhaifu mkubwa mara nyingi uko kwa watoto wenyewe.
Ndio.
Lakini mara nyingine wazee au tuseme jamii.
Ndio.
Kama kwamba haya mambo tunayapuuzia puuzia, lakini athari yake inakuwa ni kubwa.
Ndio, ndio.
Watoto si rahisi kupambanua.
Kweli,
uwezo wao mdogo wa kutatua changamoto zao. Lakini tunapowafuata nyuma wazee, jamii ikashughulika, viongozi wakatusaidia, mambo mengi yanakuwa rahisi.
Sawa,
Kila Jumatatu hapa tutafika na tuliowapata waendelee na utaratibu.
Asanteni sana kwa mpango wenu mzuri wa kufichua watoto watoro majumbani na kuwarudisha skuli.
Asante nawe Biho.
Hali hii imenifumbua macho sana na imenipa ari ya kuwashajihisha wanangu ambao walikuwa wameshakata tamaa kabisa ya kwenda skuli. Ila sasa wamekubali, ndo hao nilokuja nao wawili mlioniona nao.
Hilo ndo lengo.
Hongera sana, hongera sana.
Yule mmoja yule ana maradhi ya matatizo ya ngozi. Sasa sijui tutamsaidiaje.
Tutalifanyia kazi kuhakikisha watoto wote wanapata haki sawa ya kupata elimu.
Hata sijaridhika na jawabu.
Hebu Bwana Shawishi, hebu msaidie maanake Bihoi naona kidogo.
Nimeipata kazi hivyo kumtoa mwanangu.
Bihoi
Alikuwa hataki, anasema sitaki mama, usinipeleke kwenda skuli.
Nadhani diwani anataka kusema kwamba tutalishughulikia hii. Kijana tutamchukua kwa hatua ya kwanza, tumpeleke kituo cha afya na afanyiwe uchunguzi. Hilo liko juu yetu.
Hapo
Salamu alaikum jamani.
Wa alaikum salam.
Asanteni sana, nitakuwa balozi mzuri kwa jambo hili.
Asante sana, asante sana. Naam, fundi Kipara hapa.
Naam, kwanza nakupongezeni sana kuanzisha jambo hili.
Asante.
Asante sana.
Hata na mimi sasa hivi nimeshaona umuhimu wake.
Kweli.
Na kwa yule mwanafunzi mmoja aliyenitoroka, naahidi nitamrudisha na yeye na ataendelea na masomo yake vizuri kama wenziwe.
Sawa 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 sawa. Hongera kwa hilo. Mkuu, kuna zaidi hapo?
Asante sana fundi Kipara. Mheshimiwa Diwani.
Mwalimu mkuu bwana, Uongozi wa skuli ukishirikiana naye mwalimu mkuu, basi muandae mazingira ya kuwavutia hawa watoto waweze kubaki hapa skuli, lakini pia kuzijua hali zao na pia kuwajengea uwezo wa kuweza kujitambua, kwa sababu vijana bado ni wadogo na wanahitaji akili zetu, uwezo wetu, juhudi zetu. Kwa hivyo baada ya hayo mimi nashukuru sana. Na mimi kama diwani basi nawaahidi nitashirikiana na nyinyi kama Bwana Shawishi alivyoliibua hili, hata yakiibuliwa mengine kama haya ambayo yatahusiana na jamii, basi mimi niko na nyinyi bega kwa bega kuhakikisha tunapatia suluhu matatizo kama haya katika jamii. Asante sana mwalimu mkuu.
Asante sana mheshimiwa diwani, na sisi tumeyachukua hayo na tunakuahidi tutafanya kazi.
Naam, naam.
Sasa labda mwisho ni kushukuruni tu kwa uwepo wenu hapa, na naomba niseme kwamba muendelee na moyo huo huo ambao umeuanzisha.
ndio Madamu tumeanza nalo hili, tutakwenda nalo, Naam, hakika.
Bwana Shawishi hapa, kwa sababu huwa watoto ni wetu jamani hao. Na ile jukumu la kuwasimamia ni letu sote, kwa hiyo nafikiri umoja wetu unahitajika.
Sadakta, mwalimu mkuu. Naam,
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo karibuni sana jamani.
Asante, asante bwana.
Haya, inshallah, asante.
Tumemaliza kikao.
Tumemaliza.
Wallah, asante.
Haya, inshallah, shukrani, asante. Asante.
Mpenzi msikilizaji, natarajia umejifunza jinsi ya kuondoa udhaifu kama huu wa watu wa kuwa na uwezo mdogo wa kutatua changamoto zinapowakabili. Ni matumaini yangu kuwa kipindi hiki kimekusaidia kujenga uwezo walau kidogo wa kutatua changamoto zinazokukabili. Tuwe nawe kipindi kijacho. Nalikunja jamvi kwa leo. Kwa heri.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi.
Songa, songa.